Biashara ya mihogo imeshika hatamu katika jiji la kibiashara Dar es Salaam. Mihogo hii hutumiwa kwa namna tofauti na mapishi mbalimbali. Kwa upande wa pili, zao hili limekuwa fursa kubwa kwa wajanja wa mjini. Fuatana na Zauja Swale kwa mengi zaidi.
Inasemekana hivi sasa biashara ya mihogo imeongezeka. Nimefika hapa katika soko la Buguruni jijini Dar es Salaam kutaka kufahamu hali ya biashara ya mihogo ikoje.
Kilimo cha muhogo kwa biashara ya muhogo imekuwa iko juu zaidi. Umeona? Sababu kwanza ni biashara ambayo inapatikana kiwepesi na chakula cha bei rahisi. Kwa hiyo wengi sana wanakitumia kwa sababu wanatumia wengi sana kwa sababu ni kitu ambacho kinapatikana kiwepesi na kitu chakula ambacho kinakuwa rahisi bei vile vile.
Biashara ya mihogo sasa hivi imekuwa kwa sababu ishakuwa chakula muhimu yani. Sio kwamba chakula wanakula kwa starehe, wanakula kwa niaba ya siku. Ndio maana sasa hivi wanagundua kwamba muhogo ni chakula bora. Maofisini mtu bosi anaagiza chai na muhogo. Kwa hiyo biashara imekuwa kubwa na watu sasa hivi wanalima kwa wingi sana muhogo.
Awali mihogo ilizoeleka kwa mapishi ya nyumbani, lakini hali imebadilika sasa na imekuwa biashara mtaani.
Sana sana asubuhi napenda vitafunio vya mihogo, kwamba hata ukileta maandazi yatakata siku 3 mpaka 4 utarudi nao nyumbani. Lakini mihogo ni kitu ambacho kinapendwa sana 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 sana.
Tunaanzia asubuhi mpaka saa 8 unamaliza, unaondoka unaenda nyumbani. Mwingine anafanya mpaka saa 10 hivi anamaliza biashara yake, anaondoka anaenda nyumbani.
Hatua hii sasa inaonekana kugeuza mhogo kuwa mlo mkuu wa siku kwa wananchi.
Mimi kama mimi napenda kula muda wote kwa sababu haina yani kusema muda huu labda usile, muda huu usile. Napenda na wauza miogo na waomba yani wauze hata muda wote kwa sababu muda wote miogo inauzika na muda wote miogo inalika.
Kila siku huwezi sema labda unakula wali, hamna. Siku moja moja lazima utatumia kama miogo, siku zingine utabadilisha chakula.
Ilizoeleka kipindi cha nyuma, mihogo ilikuwa kama kifungua kinywa na ilikuwa inauzwa na kuliwa kipindi cha asubuhi tu, lakini sasa hali imebadilika. Wakaangaji wa mihogo wanasema mihogo siku hizi inakaangwa muda wowote na inaliwa muda wowote, kama mimi nilivyojipatia muhogo wangu katika muda huu wa mchana kama mlo wangu wa mchana. Nikiripoti kutoka eneo hili la Buguruni jijini Dar es Salaam, ni mimi Zauja Swaleh wa TBC Aridhio.